Habari za sasa hivi mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Serikali Mtandao. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na eGA, taasisi iliyo chini ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu cha leo tuna sehemu kuu mbili kama ilivyo awali. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya kuangalia makala na sehemu ya pili ni majadiliano mbalimbali kutoka kwangu mimi na wageni nilioalika ndani ya studio. Mpenzi mtazamaji, leo tutakuwa jiji la Tanga. Tutakwenda kuangalia mambo mbalimbali yanahusiana na jiji la Tanga. Usikae mbali na runinga yako ili uweze kufahamu nini tulichokuandalia siku hii ya leo. Mtangazaji wako ni mimi Coleta Raymond ndani ya studio. Siko peke yangu, tumewalika wageni kutoka jiji la Tanga. Ninaye Bwana Richard J Mtelewa, yeye ni mhasibu wa mapato kutoka jiji la Tanga ambaye ameketi mkono wa kulia kwangu. Karibu sana. Lakini pia ameongozana na Athmani Mzee Pemba, yeye ni afisa TEHAMA pale pale jiji la Tanga ambaye ameketi mkono wa kushoto kwangu. Karibu sana. Katika mfululizo wa vipindi hivi vya Serikali Mtandao utakwenda kuona na kusikia ni kwa namna gani taasisi za umma na wananchi wanaelewa dhana nzima ya uwepo wa Serikali Mtandao Tanzania. Lakini si hayo tu, tutakwenda kuangalia ni kwa namna gani umesaidia kuongeza ufanisi, kupunguza gharama za utendaji na kuboresha utoaji huduma kwa wananchi. Si hayo tu, tuna mengi zaidi. Kabla tujaendelea, mpenzi mtazamaji, tupate ujumbe mfupi.
He? Tunatakiwa tukacheki afya zetu tena bure.
Ndugu yangu, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukapewa taarifa tofauti, unaelewa? Alafu na
Bwana, nimechaguliwa kupata mkopo kujiunga na elimu ya juu.
Na mimi nimetumia meseji hiyo hiyo.
Wow, wife, bei petroli imeshuka.
Eh? Ha, na mimi umenitumia meseji hiyo hiyo.
Kwa kutumia simu za mkononi, unaweza kutuma ujumbe kuhusu huduma mbalimbali za taasisi yako kwa wananchi wengi popote walipo nchini kwa wakati mmoja na kwa gharama nafuu. Jisajili kupitia Gov SMS ya Wakala ya Serikali Mtandao ili uunganishwe kwenye mfumo wa huduma ya ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu za mkononi.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Baada ya kupata ujumbe mfupi, mpenzi mtazamaji, sasa nikupeleke moja kwa moja katika sehemu yetu ya kwanza ya kuangalia makala. Na kama nilivyowaambia hapo awali, leo tuko jiji la Tanga. Kwa hiyo makala yetu ya leo yote itahusiana na jiji la Tanga. Hapo sasa tutakwenda kuangalia ni kwa namna gani TEHAMA ilivyoweza kuboresha utendaji kazi katika jiji la Tanga, lakini pia tutakwenda kuangalia ni kwa namna gani utoaji huduma kwa wananchi ulivyoweza kuimarika kwa kutumia TEHAMA. Utamsikia kaimu mkurugenzi kutoka jiji la Tanga, utasikia wakuu mbalimbali wa idara na maafisa mbalimbali kutoka jiji la Tanga. Lakini si hao tu, utakwenda kuwasikia pia wananchi kutoka jiji la Tanga wakielezea ni kwa namna gani wanavyonufaika na huduma kutoka jiji la Tanga. Na kama una maswali yoyote, mpenzi mtazamaji, tafadhali tuma maswali yako kutumia barua pepe yetu ya egovtz@ega.go.tz, lakini pia unaweza kutuma ujumbe mfupi wa maswali kupitia simu yetu ya mkononi kwa namba 0744800295. Nasisitiza tu, tuma ujumbe wako mfupi baada ya kuangalia makala hii na si kupiga simu kwa kutumia namba 0744800295. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wako mfupi wa maneno kupitia barua pepe yetu ya egovtz@ega.go.tz. Karibu.
E-government, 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 serikali mtandao.
Halmashauri ya Jiji la Tanga iko ndani ya wilaya ya Tanga. Wilaya ya Tanga ipo upande wa kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inapakana na wilaya ya Muheza upande wa magharibi na kusini wilaya ya Mkinga. Upande wa kaskazini na mashariki inapakana na bahari ya Hindi. Halmashauri ya Jiji la Tanga ina majukumu ya kufanya ufuatiliaji na utekelezaji wa shughuli za maendeleo na utoaji huduma kwa umma katika halmashauri ya Jiji la Tanga, pamoja na kuwasaidia wananchi kujiletea maendeleo na kuhakikisha inaleta ustawi wa jamii.
Jiji la Tanga ni moja ya mamlaka ya serikali za mitaa na jukumu lake kubwa ni kutoa huduma. Ninasema hivyo kwa sababu lipo kisheria. Mamlaka za serikali za mitaa zilianzishwa kwa mujibu wa katiba Ibara kama 145, na zilipewa mamlaka ya kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tuna huduma mbalimbali ambazo tunazitoa kwa wananchi kwa mujibu wa sheria.
Halmashauri ya Jiji la Tanga imechukua hatua mbalimbali za utekelezaji wa jitihada za Serikali Mtandao, ikiwa ni pamoja na kuanzisha mifumo ya TEHAMA katika idara mbalimbali zilizoko katika jiji hilo ili kurahisisha utendaji kazi na kutoa huduma kwa wananchi kwa haraka na kwa wakati.
Tuna mifumo mbalimbali ya TEHAMA katika jiji la Tanga na mamlaka za serikali za mitaa. Awali tuliendelea kutoa huduma kawaida au manually. Sasa mahitaji yanaongezeka, huduma zinaongezeka, ikaonekana kwamba twende na wakati. Nashukuru Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Rais Utumishi na Wakala wa Serikali Mtandao waliliona hilo, wakaamua twende kisasa. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2012 tulianza kuingiziwa mifumo mbalimbali.
Tuna mifumo ya mapato, Local Government Revenue Collection Information System, LGRCIS, inatumika kwa kukusanyia mapato ya halmashauri, yale mapato ya ndani.
Mfumo wa mapato wenyewe unatuwezesha sisi kuweza kukusanya mapato moja kwa moja, kwa sababu zamani kabla ya mfumo huu tulikuwa tunaenda kukusanya kwa kuandika risiti za manual, lakini sasa hivi sana sana watu tunawaletea invoice, wanaenda kulipa benki na kutuletea deposit slip zao.
Mteja anapolipia halmashauri kwa kutumia akaunti ya NMB, akienda benki na ile PID, malipo anayofanya moja kwa moja yanaingia kwenye akaunti ya halmashauri. Kwa aidha mweka hazina au afisa mapato akiingia kwenye akaunti ya halmashauri kwa kutumia taarifa za NMB Bank, akiingia kwenye mfumo anagundua kama kuna pesa imeingia, na mahali popote pale ambapo ataingia atagundua kama pesa imeingia na nani ameingiza pesa hii kwa kutumia ile payer ID. Kwa anaweza akalipia mkoa wowote ule.
Mfumo wa LGRCIS, Local Government Revenue Collection and Information System, ndio tunaotumia kwenye usajili wa wafanyabiashara, utoaji wa leseni. Baada ya kusajili, tunamtengenezea bili mteja, na baada ya kumtengenezea bili tunamtolea invoice kwa maana hati ya madai, anakwenda kulipia benki, analeta bank slip kwa keshia. Keshia naye kwa kutumia mfumo huo huo anatoa risiti ya malipo ambayo mteja amefanya kupitia benki, na anawasilisha nakala ya risiti kwenye ofisi ya biashara tayari kwa ajili ya kumtolea leseni kwenye mfumo huo huo kama atakuwa amekidhi vigezo na viambatanisho vingine vyote vinavyohitajika kwa ajili ya kutoa leseni ya biashara.
Lakini vile vile mfumo huu wa mapato umekuwa linked na point of sale device, ambazo hizi ni mashine za kielektroniki ambazo zinatumika kwenye vianzia mbalimbali vya mapato vya halmashauri. Tuna vianzia vingi sana kwenye halmashauri ya Jiji la Tanga, kwa mfano masoko, tuna bus stand, tuna maeneo ya deep sea tunakusanya ushuru wa samaki, tuna maeneo ya parking tunakusanya maegesho ya magari. Vyote hivi vinakusanywa kwa kutumia hizi point of sale device ambazo zinakuwa linked na mfumo wetu moja kwa moja. Kwa mtumiaji wa POS anapokuwa site akikusanya mapato moja kwa moja, ya mapato yale yanaingia kwenye halmashauri ya Jiji la Tanga, na anapokuja kwetu hana haja ya kuulizwa umeingiza shilingi ngapi. Ile invoice moja kwa moja inatoa amount ambayo ameingiza akiwa kule site. Kwa anachukua invoice then anakwenda benki, anaweza kuclear deni lake ambalo amelikusanya kwa kutumia ile point of sale device.
Mfumo huu pia unapunguza yale malalamiko ya wateja yale ya kukadiriwa viwango vya juu sana au vya chini sana, sababu mfumo kuna sehemu unaweza kukokotoa hivyo viwango halisi vya kodi ya mtu anatakiwa kulipa kutokana na sheria, taratibu, kanuni na miongozo. Mfumo mwingine tunaotumia sana ni mfumo wa Epica. Epica ni mfumo mkongwe na umetumika sehemu kubwa na moduli nyingi za kuwezesha kufanya malipo bila wasiwasi wowote. Sasa hivi tunautumia kwa asilimia kubwa katika shughuli za malipo na mapato pia, kwa sababu huu mfumo mwingine wa mapato tukishakusanya tuna uwezo wa kuexport kule na kuimport kwenye Epica. Kwa hiyo unakuwa una update taarifa zote za kifedha ikiwepo cashbook na taarifa za mapato na matumizi.
Katika kitengo changu natumia mifumo aina mbili. Wa kwanza ni mfumo wa Epica ambao ni mfumo unaonifanya napokea mafaili kutoka katika halmashauri zote za mkoa huu wa Tanga. Then naenda kwenye mfumo mwingine, mfumo wa TIS. TIS kirefu chake ni Tanzania Interbanking Settlement System.
Ni mfumo ambao unawezesha malipo kutoka kwenye akaunti zilizoko Benki Kuu. Kwa hiyo katika kitengo cha TIS, baada ya kupokea mafaili kutoka katika mfumo wa Epica, then yale mafaili nahamisha kwenye kitengo cha TIS ambapo natoa hela kutoka Benki Kuu na kuingiza katika akaunti ya mlipaji baada ya kuwa imeidhinishwa kutoka katika halmashauri husika. Katika kitengo changu nahusika na halmashauri 9 kwa sasa.
Lakini vile vile kuna mfumo mwingine, mfumo wa Lawson, ambao ni mfumo wa utumishi, unatumika kwa ajili ya taarifa za kiutumishi.
Tumia mfumo wa Lawson ambao kimsingi unaweza ukafanya kazi katika nyanja tofauti sana. Unaweza ukatumika katika taratibu za kuajiri, unaweza ukatumika katika taratibu za termination, unaweza ukatumika katika taratibu za mikopo. Ni mfumo unaofanya kazi kama mifumo mingine, kwa maana ya kwamba umeunganishwa moja kwa moja ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma. Kwa hiyo kuna data ambazo kibidi wewe kama mwajiri uziandae na kuweza kuzifeed kwenye system ili kuweza kuleta result unayohitaji katika utendaji wako wa kazi.
Mtumishi anapoajiriwa, taratibu zote zinafanywa hapa, zinatumwa taarifa utumishi makao makuu. Kule wakizipokea wanaziprocess, wanarudisha majibu. Kwa hiyo kama ni mtumishi ameajiriwa mwezi huu, uwezekano wa kupata mshahara ndani ya mwezi huu mkubwa sana, tofauti na zamani kwamba afisa utumishi mwenyewe anaweza kutumia wiki moja kule wizarani. Sasa huyu mtumishi aliyeajiriwa anaweza kutoa, yani anaweza kukaa hata miezi mitatu au minne.
Lakini vile vile tuna mifumo mingine katika halmashauri yetu. Tuna mifumo ya kamera ambao ukiingia tu kwenye halmashauri yetu utakutana na mfumo ambao ni mfumo wa kamera. Na hapo awali kabla ya kamera kuna baadhi ya ofisi nyingi zilikuwa zinaibiwa tena muda wa kazi. Lakini vile vile wageni wengi walikuwa wanaingia ovyo ovyo bila kuwatambua. Kwa mtu anaingia bila usalama, anafanya anachotaka kwenye ofisi, anaondoka. Lakini kwa sasa tangu tuweke kamera, ninavyokuambia, hakujawahi kutokea uwizi wowote kwenye ofisi zetu. Na nafikiri pia imeleta discipline, watu wanatambua kama halmashauri ya Jiji la Tanga sasa hivi ukiingia tukao na discipline. Kamera zile dashboard yake iko kwa mkurugenzi. Kwa mkurugenzi anaona wageni wake wote ambao wako nje kwa sasa. Na kama kuna mtu ambaye ni very urgent, mkurugenzi anaweza akamwagiza tu PS wake, naomba umwambie fulani aingie, kwa sababu anamuona akiwa ofisini kwake. Lakini vile vile hizi kamera ni IP. Mkurugenzi popote alipo sasa hivi anaweza akaona ofisi yake inaendaje kwa kutumia simu.
Mfumo huu tunaweza kusema kwa njia moja au nyingine unatuweka salama watumishi, hata wananchi ambao wanakuja kupata huduma.
BEMIS na PREM ni mifumo ambayo inatumika katika idara ya elimu primary na secondary. BEMIS yani Basic Education Manager. Huu ni mfumo ambao unaweka taarifa za shule pamoja na wanafunzi. Mfumo huu unatumika kusajili shule pamoja na kupata taarifa zote za wanafunzi. Huu unatumika shule za sekondari pamoja na shule ya msingi. Ila kuna mfumo wa PREM, yani Primary Record Manager. Ni mfumo wa kusajili wanafunzi. Yani mwanafunzi anapofika darasa la kwanza anasajiliwa kupitia kwenye mfumo huu. Mfumo huu umeanza kutumika mwaka 2016.
Ninatumia mfumo wa PREM. Mfumo huu ni kwa ajili ya wanafunzi kupata taarifa sahihi za wanafunzi, na kwenye swala la uhamisho wa wanafunzi tunatumia mfumo huu wa PREM. Tunaingiza taarifa za mwanafunzi za kwake kama mwanafunzi na za mzazi na shule aliyopo na darasa husika. Baada ya hapo, kama kuna mwanafunzi anahama, tunatumia pia mfumo huo wa PREM katika kumhamisha kutoka shule moja kwenda shule nyingine, kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, au halmashauri moja kwenda halmashauri nyingine. Mfano, mwanafunzi wa Tanga anataka kwenda Dar es Salaam. Hapo kuja mzazi na uhamisho, tunafungua mfumo, tunaenda kwenye shule husika ya mwanafunzi anakosoma, afu tunaenda na darasa husika. Tukifika kwenye eneo hilo tunamthibitisha kwamba yupo. Kuna namba ya PREM ambayo inakuwepo kwenye jina la mwanafunzi, then tunamhamisha sasa kwenye mfumo kwenda sehemu ya uhamisho, tunaingiza ile namba ya mwanafunzi, pana kijedwali kinaelezea wapi anakwenda. Kwa hiyo tunabonyeza kama ni Dar es Salaam, tukibonyeza tunabonyeza mkoa wa Dar es Salaam, tunaangalia wilaya, labda ni Ilala, tunabonyeza Ilala, tunaangalia, tukishabonyeza Ilala zinakuja shule zote za manispaa ya Ilala. Kwa hiyo tunaiangalia ile shule kama ipo na imesajiliwa kwenye mfumo. Kwa hiyo tukiikuta tunamhamishia mwanafunzi kwenye shule ile. Baada ya hapo tunasaini kadi la uhamisho, anakwenda Ilala.
Kwa hiyo akifika Ilala kule nako watamwangalia, je, ni ametumwa kutoka Tanga Jiji, nao watafungua mfumo, kwenye sehemu maombi kuja kwangu. Kwa hiyo akishabonyeza pale kwenye maombi kuja kwangu, wataangalia jina la mwanafunzi huyo kutoka Tanga shule fulani, yupo, kama yupo kuna sehemu ya kumthibitisha. Kwa hiyo watamkubali pale, wakishamkubali wanasaini kadi, na wakishamkubali automatic atatoka. Kama alikuwa anasoma shule ya msingi Bombo, anaenda shule fulani kule, wakishamkubali tu kule automatic kwenye mfumo anakuwa ameshajiondoa na kuenda shule hiyo ya Ilala nako hamia mwanafunzi.
Kwa umekuwa rahisi kwao kumsajili mwanafunzi, kupata taarifa sahihi za mwanafunzi, kufanya uhariri ya taarifa za mwanafunzi kama kule zilikosewa, pamoja na uhamisho wa mwanafunzi huo unafanyika kwenye mtandao.
Biometric registration. Huu mfumo ni mpya kwetu. Kabla ya hapo sisi tulikuwa na mfumo wa kizamani, tunatumia daftari, kwamba mtu unaingia asubuhi unaandika, unatoka saa 9 unaandika au huandiki, na ilikuwa ni mazoea tu, mtu anaingia tu anaandika, kwamba tunatakiwa kuja saa 1:30 hapa ofisini, lakini mtu anaweza kuja saa 2:30 au saa 3, lakini akaandika saa 1:30. Sasa kujua kwamba amewahi au amechelewa sio ngumu, kwa sababu utaangalia ule muda. Lakini kupitia huu mfumo kwamba una control nidhamu za watumishi. Tumefunga kifaa pale mlangoni, kisha anapokuja asubuhi ataenda kubinya pale. Kupitia mfumo utaweka rekodi kwamba uliingia saa ngapi. Unapotoka utabinya pale, itaonyesha ulitoka saa ngapi. Kipindi cha nyuma ni kwamba kulikuwa na udanganyifu wa hali ya juu. Hata yale masaa ziada, mtu anasema amefanya kazi za saa ziada, lakini sio kweli. Kupitia mfumo huu utasema ukweli, kama kweli ulikuwa na ulifanya masaa ziada ndani ya wiki au ndani ya mwezi huu, itaonyesha. Kwa hiyo ni mfumo ambao umeimarisha nidhamu na utendaji katika halmashauri yetu.
Uwepo wa teknolojia ya habari na mawasiliano, yaani TEHAMA, umeleta mabadiliko makubwa, ikiwa ni pamoja na kurahisisha utendaji kazi pamoja na kupunguza gharama mbalimbali za uendeshaji na hasa kupitia mfumo wa uandaaji budget, yaani PlanRep, ingawa kabla ya mfumo kulikuwa na changamoto mbalimbali.
PlanRep, huu ni mfumo ambao unatumika kuandaa bajeti za halmashauri. Kabla ya hapo bajeti ilikuwa inaandaliwa kuanzia ngazi ya chini, mapendekezo, matumizi ya fedha yanaandaliwa na kuja halmashauri. Fika halmashauri wana compile yale maombi mbalimbali ya kutoka kwenye level ya chini, yakisha kuja hapa mchumi ana compile and then naandaa kitabu, naenda Dar es Salaam kwa idara, mnasafiri kwa ajili ya kukitetea.
Sasa hivi tuna mfumo tunasema kwamba kuna PlanRep ambayo imeboreshwa. Huu mfumo haujaondoa ule utaratibu wa kuandaa ya bajeti kiidara. Ni kama kawaida tunaandaa bajeti katika idara zetu, ila uzuri wa huu mfumo kwamba hatuna haja kutengeneza nakala tete, yani kuprinti zile bajeti zetu. Kwa tukishaandaa katika utaratibu wa kimfumo kutoka idara ya kwanza, idara nyingine, hao wanapeleka au wanatuma ule mipango yao ya bajeti kwa idara ya mipango, yani kwa mchumi. Mchumi naye anakusanya zote za halmashauri nzima kwa maana ya idara zote, naye kwa utaratibu ule ule kama alivyopokea kutoka kwenye idara, naye anautuma kwa njia ya kielektroniki kwenda TAMISEMI.
Mfumo mwingine ni wa GOTHOMIS, yani Government of Tanzania Hospital Management Information System. Huu ni mfumo ambao tumeanza kutumia katika halmashauri mwaka 2015. Mfumo huu unatumika kwenye vituo vya afya pamoja na zahanati. Kwa sasa tumeanza kwa vituo vya afya 5 pamoja na zahanati 2.
Mgonjwa anapokuja kwa mara ya kwanza anapitia dirisha la mapokezi ambao anakutana na mhudumu pale, anafanyiwa registration kwenye huo mfumo ambao anataja mgonjwa jina lake, anaingizwa kwenye mfumo majina matatu, na kwa wale ambao wanalipia shilingi 2000 wanakatiwa risiti ya malipo yake. Na kwa wale wagonjwa ambao wameidhinishwa sehemu ya msamaha ambao ni wagonjwa wa magonjwa sugu pamoja na watoto chini ya miaka 5 ambao wanapata matibabu bure, pamoja na wazee wetu ambao wana zaidi ya miaka 60 kama sera yetu inavyozungumza, pia wanatolewa risiti ambayo inaonyesha kwamba yeye ameingia kwenye registration kwamba atapata huduma hapa, lakini anatolewa risiti tu ambayo ni ya registration, sio ya malipo. Na then anaenda kwa daktari kupata huduma kama kawaida na vipimo atafanyiwa, ile risiti yake ndio itamtambulisha sehemu zote hizo na upatikanaji wa dawa pia.
Akiandikiwa dawa, tunatoa dawa pia kwa njia ya mfumo.
Kwa zile dawa alizoandikiwa ziko registered kwenye mfumo tayari. Kwa hiyo unaangalia mgonjwa ameandikiwa dawa gani na idadi gani ya vidonge ameandikiwa ili apewe.
Huduma zinazotolewa hapa ni nzuri baada ya kubadilisha mfumo wa mapokezi pale katika kusajili katika malipo ya awali. Mwanzo walikuwa wanaandika kwa kutumia kalamu, kitu ambacho kwa kinaweka foleni kubwa sana na wakati mwingi.
Kipindi cha nyuma alikuwa ukija kunakuwa kuna watu wengi sana kuliko na sasa hivi. Yaani kwa sasa hivi watu si wengi. Kwa hiyo unakuja unatibiwa tu mara moja na kuondoka.
Katika afya kuna mfumo mwingine ambao ni mfumo wa TIMRI ambao ni mfumo wa chanjo, unatumika kwenye vituo vingi vya afya ambao vinatoa huduma ya mama na mtoto kwa ajili ya kurekodi taarifa za chanjo za mtoto. Anapokwenda pale anasajiliwa na kitu kinachoitwa barcode. Kwa hiyo mtoto anaposajiliwa kwa mara ya kwanza anapewa barcode, ambayo barcode hii itamtambulisha mtoto huyu katika halmashauri yoyote Tanzania bara atakayokwenda, ambayo tayari mfumo huu wa TIMRI una operate.
Serikali kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii ya TASAF katika jiji la Tanga umesaidia kufanikisha zoezi la kuwapatia wananchi wa kaya maskini huduma kwa haraka kutokana na mfumo wa TEHAMA ulioanzishwa.
Kwa TASAF kuna mfumo ambao unaitwa TASAF Management Information System, TASAF MIS. Mfumo huu una majukumu mbalimbali. Kwa mara ya kwanza mfumo huu kabla hujafika kwetu ulikuwa TASAF makao makuu, ambapo ulikuwa na jukumu sasa la kuhakiki, kuzitambua zile kaya masikini ambazo zimetambuliwa kwenye ngazi ya jamii, lakini pia ulikuwa na jukumu la kusajili. Mfumo huu unasaidia kurekebisha taarifa mbalimbali, wale walengwa ambao wametambuliwa na kusajiliwa kwamba hizi ni kaya masikini, taarifa zao huwa zinabadilika kwenye kaya husika. Labda yule ambaye amesajiliwa kuwa ndo mtu ambaye anapokea fedha, inaweza kutokea amefariki au amehama, lakini ile kaya bado inastahili kuendelea kupokea fedha. Kwa hiyo mfumo unasaidia kubadilisha yule mtu ambaye anapokea fedha, unasaidia kubadilisha taarifa mbalimbali, kuhamisha kaya. Kuna kaya ambayo labda imehama kutoka mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine. Lakini pia mfumo unasaidia kuweka kumbukumbu za kifedha. Walengwa wanapokea fedha za aina tofauti na viko vigezo mbalimbali ambavyo vinafanya mlengwa apokee fedha. Inawezekana kipindi cha nyuma labda kuna watu ambao walikuwa wapate haki zao au haki zao zilikuwa zinachelewa, lakini kwa sasa hivi swala hilo halipo. Kwa mfumo umesaidia kwa kiasi kikubwa kutatua malalamiko mbalimbali ya walengwa.
Matumizi ya mifumo ya TEHAMA katika jiji la Tanga yameongeza ufanisi katika utendaji kazi na wananchi wamekuwa wakipata huduma kwa haraka na kwa wakati.
Kwanza inarahisisha utendaji kazi, lakini pili inaokoa muda. Kazi ambayo ingeweza kufanyika kwa kipindi kirefu zaidi sasa hivi inafanyika kwa muda mfupi. Lakini pia hata warasimu, labda mteja anavyokuja yule mlengwa, wakati wa kurekebisha taarifa zake mbalimbali au wakati wa kushughulikia swala lake, huko uwezekano yakawa anaona na akaona kwamba swala hili limeshughulikiwa. Kwa hiyo inaondoa urasimu.
Lakini vile vile imetupunguzia cost kwa halmashauri. Mtu anaweza akawa amesafiri ambayo ni signatory, akafuatwa huko aliko, kwa gari halmashauri inatoka, analipwa posho mtumishi, dereva anaondoka na mtumishi, gari inawekwa mafuta, zote hizo ni cost. Kufuatwa mtu mmoja ambaye yuko nje ya halmashauri akasaini.
Mfumo huu umeweza kutusaidia kutengeneza database ya wafanyabiashara. Tofauti na hapo tulikuwa tunatumia mfumo ambao ni manual kwa kuandika kwa mkono. Ilikuwa sio rahisi mimi kukupa takwimu za biashara fulani kwenye mfumo. Lakini kwa sasa hivi mfumo umerahisisha, tunaweza kuwa na takwimu za mfanyabiashara na unaweza kujua pia kwamba alikwepa kodi mwaka uliopita na mwaka huu amekuja, aidha kwa kujua au kutokujua.
Katika ukusanyaji wa ushuru, mvuvi anapokuja na samaki kutoka baharini, akishaingiza sokoni, akimaliza kuuza, anaingia ofisini, sababu tunakuwa tumesha rekodi ni kiasi gani cha samaki ameuza na amepata mapato kiasi gani. Tunaingiza kile kiasi cha pesa kwenye mashine ile, sababu ushuru ni 5% ya mapato yake aliyopata. Kwa hiyo tunachajisha au tunakatisha ushuru kulingana na kiasi kile alichokipata. Kama ni 100,000 basi analipa 5,000.
Tunachokiamini kwamba kwa mfumo huu unachokilipa ina maana kinafika kama kilivyo, hakiwezi kikapungua. Ni tofauti na kuandika na mkono.
Kipindi cha nyuma zile risiti za mkono hawaziamini sana, yaani wanaona kama zile pesa ni za kwetu mfukoni. Lakini sasa hivi tukiingiza tu kwenye mashine anaamini kwamba hii pesa imeshafika serikalini, kwa hiyo wanakuwa sio wasumbufu kwenye kulipa.
Mara ya kwanza watu walikuwa wakilipa ushuru, kusema kule kwa unapotea mifukoni mwa watu.
Lakini sasa tuna imani kwamba ushuru unapotolewa unafika sehemu husika moja kwa moja, unalipa na unapewa risiti ya mashine. Kwa hiyo sisi inatupa imani kwamba kwa baadaye tunaweza tukapata matunda.
Vile vile inarudisha nguvu kazi katika kujenga taifa, kwa sababu muda ni mchache unaotumika kupata huduma aidha kwa mwananchi, zena anarudi katika shughuli zake nyingine za kimaendeleo.
Kama sasa hivi nimefunga biashara yangu, na maana hata nusu saa haijaisha nimekuja, nimefanyiwa kazi yangu kwa haraka na uwezo wa kuwahi na kuendelea kufanya kazi.
Zamani ilikuwa ni usumbufu mkubwa, unazunguka sana kutafuta leseni, lakini sasa hivi kwa teknolojia hii naona hii kwa kweli ni baraka kubwa sana.
Mabadiliko makubwa ambayo yapo sasa hivi ni udhibiti, na tumeweza kukusanya mapato hayo kwa sababu tulikusanya asilimia 59 kabla ya mfumo wa tulipoanza leseni za malipo mwaka 2013-14. Tuliweza kukusanya kwa kuongezeka, tulikusanya asilimia 88, ndio the highest ambayo tuliweza kukusanya, na mwaka huu tuko kwenye asilimia 50 mpaka sasa hivi.
Huu mfumo unafanya rushwa zipungue, kwa sababu moja kwa moja nikitaka ripoti yangu ya fedha moja kwa moja naipata kwenye mfumo. Kwa hiyo ninajua huu mfumo wiki hii kwamba nimechangisha shilingi ngapi na msamaha wametoka wangapi.
Manufaa yapo kwa sababu data hazipotei. Sababu kwenye karatasi kwa mfano labda imeingia maji, kwa hiyo inakuwa ni ngumu, lakini kwa njia ya mfumo inakuwa ni nzuri.
Kabla ya mfumo yalikuwa makusanyo yetu ni milioni 6 mpaka 6.5 kwa mwezi, lakini baada ya mfumo huu makusanyo yetu kwa mwezi yameweza kupanda kutoka milioni 6 hadi milioni 8 mpaka 9 kwa mwezi.
Vile vile umesaidia wafamasia, sasa hivi wanapata kumbukumbu za dawa ambazo wamezipokea kwa kutumia mtandao, na vile vile wanajua kabisa kwamba dawa gani ambazo zipo na dawa gani ambazo zinakaribia kuisha ili waziweze kuzioda.
Mtandao ukiwa mzuri, mzazi akija hachukui hata dakika 3, tunamhamisha mtoto, kwa sababu eneo kubwa hapo kwenye mfumo ni swala la uhamisho. Kama pale nyuma tulikuwa tunaambiwa sijui kuna wanafunzi hewa sijui nini, kwenye mfumo tunaamini kabisa wanafunzi wote walioingizwa ni halali na wapo.
Licha ya kuwepo kwa mafanikio katika utekelezaji wa serikali mtandao hapa nchini, lakini pia kumekuwa na changamoto mbalimbali.
Changamoto nyingine ambayo tunaiona kwenye kutumia huu mfumo, mfumo huu unatengeneza bill, mass bill Julai. Kwa kila inapofika Julai 1 lazima utengeneze mass bill. Kwa wateja wote ambao wako kwenye mfumo ambao umewasajili wanakuwa ni defaulters. Sasa anapokuwa defaulter, kuna mwingine leseni yake inaisha labda April. Sasa ikiisha April, anatakiwa aje renew April. Anakutana na bili yake. Sasa asipokuja kipindi kile kwa wakati, maana yake anakuja kukutana na bili mbili. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiri mfumo huu ungeweza kumtengenezea mteja bili wakati wake leseni inapokuwa imekwisha. Ndio changamoto ambayo tunakutana nayo kubwa sana.
Katika GoToMIS hatuna changamoto kusema labda mtandao uko down, kwa sababu GoToMIS inatumia local server. Yaani kila kituo kinakuwa na kompyuta mama. Ina maana taarifa za kituo zinapatikana hapo hapo. Pia mtandao unaanzia hapo hapo. Kwa hiyo hatuna changamoto kusema kwamba sasa hivi mtandao uko down au hauko down, kwa sababu tuna control wenyewe na server yetu. Ila changamoto ipo kwenye watumiaji. Kama unavyojua katika zahanati pamoja na vituo vya afya wapo watu ambao wanafanya kazi pale, ila kipindi wao wanachukua taaluma hiyo hata hizi kompyuta hazikuwepo. Kwa cha kwanza inabidi yule mtumiaji nimfundishe jinsi ya kutumia kompyuta, then baadaye nimfundishe jinsi ya kutumia mfumo. Nafikiri unaona hapo panapokuwa na tatizo kidogo.
Halmashauri ya Jiji la Tanga wamekuwa wakishirikiana na eGA katika kuhakikisha mifumo iliyosimikwa inaleta manufaa kwa umma na mabadiliko katika utendaji kazi.
eGA wao kama wao, kwa sababu ndio wasimamizi wakuu wa hii mifumo. Kwanza ushauri jinsi gani tuboreshe hii mifumo.
Kingine umekuja na mfumo wa kuwa na anwani za barua pepe za kiserikali. Kama tumeona kwamba hizi anwani nyingine zipo sehemu ambazo sisi hatuzijui. Kwa hiyo taarifa nyingi zinaweza zikavujia kupitia kule. Kwa hiyo eGA katika hilo wanafanya vizuri na ushirikiano wao kwetu sisi ni mkubwa, kwa maana kwamba taarifa zote zile ambazo tunapaswa kujua umeziweka kwenye tovuti yao na umetoa namba za simu, kwa maana kwamba kama una shida uipige, na unakuwa na vipindi vya television kujua mambo mengi kuhusiana na serikali mtandao.
Mimi naishukuru serikali. Serikali ya awamu ya tano imetuwezesha na inazidi kusponsor hii mifumo, kwa sababu bila serikali kuamua kuweka mifumo ya kudhibiti mapato na kudhibiti matumizi, shukrani zote zinaenda huko, kwa sababu wao waliona hilo na wamelileta kwetu, sisi twalitekeleza kwa kiwango cha juu na kwa uhakika zaidi.
Kwanza waiamini serikali.
Katika kuleta mfumo wa TASAF, manake inataka kuboresha utendaji kazi na inataka kuwahudumia wananchi kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote, wananchi waendelee kutoa taarifa na sisi taarifa zao au masuala yao yatashughulikiwa kwa wakati, kwa sababu tunafanya kazi ndani ya mfumo, jambo ambalo ni rahisi zaidi kuliko hapo ilivyokuwa awali.
Kweli katika halmashauri yetu wananchi wategemee mambo makubwa sana ambayo yatakuja, hususan katika serikali ya awamu ya tano, kwa maana imejipanga vizuri kwa ajili ya kuboresha huduma kwa wananchi, hususan wananchi ambao ni wa hali ya chini. Mheshimiwa kwa sasa hapendi kuona mwananchi hali ya chini hapati huduma ambayo anastahili. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano iko mbele katika kujitahidi kwamba wananchi wake wanapata huduma ya uhakika, salama na kwa wakati.
Huduma iliyotukuka yenye viwango vya juu ambavyo vinaendana na hali halisi na mfumo wa serikali yetu sasa hivi chini ya Rais wetu John Pombe Magufuli. Hapa kazi tu.
Natumaini utakuwa umejifunza mambo mbalimbali kuhusiana na jiji la Tanga. Umemsikia kaimu mkurugenzi kutoka jiji la Tanga akielezea faida za mifumo ya TEHAMA. Umewasikia maafisa mbalimbali, umewasikia wakuu wa idara. Si hayo tu, umewasikia wananchi nao wakizungumzia faida za matumizi ya TEHAMA katika jiji la Tanga. Nikukaribishe sehemu ya pili sasa, sehemu ya majadiliano yetu baina yangu mimi na wageni nilioalika ndani ya studio. Niwakaribishe kwa mara nyingine, karibuni sana. Labda kwa kuanza kabisa, mimi nataka nifahamu tu, tukiliangalia jiji la Tanga lina shughuli mbalimbali nyingi sana. Sasa kabla mjajiunga na hii mifumo ya TEHAMA, kazi zenu mlikuwa mnazifanyaje? Labda nianze na Bwana Mtelewa.
Shughuli zetu tulikuwa tunazifanya kabla ya mifumo kwa mazingira magumu sana, kwa sababu muda tulikuwa tunatumia mkubwa zaidi. Kwa mfano, wamekuja watu wanahitaji kutengenezewa demand note, kwa maana hati za malipo. Kwa tulikuwa tunatumia kwa mkono. Kwa hiyo kama una watu 20 utabidi uandikie mmoja baada ya mwingine. Alafu pili, kwa mfano ukiangalia collection za mapato, sehemu za kukusanyia mapato ziko scattered, yani zipo zimetawanyika. Kuna vyanzo kwenye masoko, kwenye samaki na maeneo ya namna hiyo. Sasa mapato yale ilikuwa lazima uende physically kule, wakati hatutumii mifumo. Kwa hiyo unakuta muda tulikuwa tunatumia, gharama tulikuwa tunatumia kwa kutumia magari na nini kila siku kwenda na kurudi, ilikuwa inatuchukua muda mwingi na pesa nyingi. Pili, ripoti. Ripoti zilikuwa hazipatikani kwa wakati. Ina maana ukitaka ripoti lazima pia upite maeneo mbalimbali ukusanye ripoti manually, alafu ndo ukae uanze kuitengeneza ripoti. Kwa hiyo zilikuwa zinakuwa zina makosa mengi, alafu zilikuwa hazina uhalisia kwa sababu kuna maeneo mengine unaweza ukawa umeyaacha, human error mbalimbali zinaweza zikawa zimetokea. Pili, control. Control ilikuwa ipo kwa sababu tunaposema control, zile pesa zinakusanywa na watu mbalimbali. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na huruka yake, kuna wengine sio waaminifu.
Kabisa.
Sasa ili uweze kujua kama alichoripoti ndicho ambacho kimetokea kwenye uhalisia, lazima pia upite. Sasa kwa sababu maeneo mengi wakati mwingine usipoenda siku mbili siku tatu, basi ripoti hizo unazozipata zinakuwa hazina uhalisia. Kwenye mapato sana, kikubwa zaidi ambacho kilikuwa kinaleta shida kabla ya kutumia mifumo pia, ulikuwa kuna udanganyifu mkubwa. Kwa sababu risiti mtu anavolipa mapato yake anaandikwa kwa mkono.
Andika.
Kwa hiyo kulikuwa kuna udanganyifu sana ambao ulikuwa unatokea. Kwa hiyo kukagua vile vitabu, ukague kitabu kimoja baada ya kingine kwa vyanzo vyote, obviously ilikuwa ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo carbon slip zilikuwa nyingi, lakini baada ya mfumo matatizo ya namna hiyo mengi yameweza kutatulika.
Kutatulika.
Hiyo tunaongelea kwenye mfumo wa mifumo ya mapato. Pili, tunatumia mifumo kwenye malipo. Zamani tulikuwa tunaandika malipo kwa kutumia cheki. Cheki inaandikwa kwa mkono. Alafu mtu anakuja kuchukua physically. Lakini sasa hivi mifumo imeimarika, malipo yanakwenda moja kwa moja Electronically inaenda moja kwa moja kwenye account ya mteja.
Aha, haipiti tena mikononi kwa mtu.
Yeah, haipiti tena mikononi kwa watu. Kwa hiyo zile
Vishawishi.
ile kwanza vishawishi, kazi zile za mkono zimepungua sana. Kwa hiyo mtu anaweza kukuta kwenye akaunti yake kabla hata hajakuja ofisini, hajakutana na afisa yoyote, hela tu inaenda automatically inaingia kwenye akaunti yake. Vile vile tulikuwa na mifumo ya utumishi Lawson. Imesaidia sana zile kudili na mafaili, unakuwa na mafaili, unadili na mafaili. Kwa hiyo nao pia kwenye control ya kwa maana ya taarifa ilikuwa ni shida. Lakini sasa hivi baada ya kutumia mifumo, ya maana kila mtu anaweza kuona.
Oho.
Na uzuri wa mifumo, control yake iko rahisi kwa sababu utaonekana nani kaingia saa ngapi kwenye mfumo na kafanya nini.
Aha. Na hata wakati wa kutoka.
Yeah, na wakati wa kutoka. Kuna mambo mengi sana yameboreshwa na mifumo tofauti na zamani.
Mhm. Aha.
Ukiangalia mfano mifumo ya register, unapoingia ofisini au unaandika kwenye daftari, ni rahisi kudanganya.
Mm. Kabisa.
Umefika saa 2 ukaandika saa 1:30.
Mm.
Lakini mfumo unaweka kidole, hauwezi ukauchiti mfumo kwamba umefika saa 1:30, saa 2 ukaweka kidole kile ile mfumo ukaandika saa 1:30.
Au umemsainia mtu.
Yeah, kwa hiyo kuna mambo mengi sana yameboreshwa na hii mifumo kwa ufupi.
Aha. Una lolote la kuchangia kwenye hilo?
Ya, kama alivyotangulia kusema Bwana Mtelewa, mifumo kiukweli imesaidia sana. Imesaidia kwa maana kwamba kwanza tunaokoa muda, kwa maana kwamba mambo yanaenda haraka.
Kweli.
Amegusia mfumo wa utumishi. Zamani zilikuwa taarifa za mtumishi anapoajiliwa au labda mtu anapopandishwa cheo au kupanda yale madaraja mengine, ilikuwa zile taarifa lazima zipelekwe ofisi ya utumishi Dar es Salaam. Kwa hiyo ilimlazimu afisa wa utumishi asafiri na ile mizigo.
Ah.
Kwa sasa muda wa kusafiri huyo afisa aidha hayupo ofisini na hizo riski nyingine za barabarani na pesa ambayo kunaitumia. Kwa hii mifumo maana yake sasa ndio tija ilikuwa ni kubwa zaidi ya kwa hiyo imepunguza hizo gharama pamoja na muda wa kumhudumia ya mteja.
Imerahisisha utendaji kazi, imepunguza hizo gharama. Labda nije kwako kwa sababu ni swala ambalo linakuhusu zaidi. Tukiangalia sasa hivi jiji la Tanga lina wakazi wengi na kwa namna moja ama nyingine kuna taarifa ambazo nyinyi mnapaswa kuwafikia wananchi wenu. Labda kuna mfumo wote ambao mnautumia kupeleka taarifa kwa wananchi?
Asante. Kwa Halmashauri ya Jiji la Tanga, kwanza tuna tovuti ya Halmashauri ya Jiji la Tanga. Tovuti inapatikana kwa anwani ifuatayo: www.tangacc, Tanga CC kwa maana Tanga Jiji, tangacc.go.tz.
Aha.
Kwa hii tovuti yetu tunaweka habari zote mule ambazo zinatakiwa kufikia wananchi wa jiji la Tanga pamoja hata wa nje ya jiji la Tanga, Tanzania kwa jumla, hata ambao wako nje ya nchi.
Wa jiji la Tanga.
Tovuti hii kwa sababu ina lugha mbili, ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili, kwa maana yake hata yule ambaye anajua lugha ya Kiingereza anaweza akapata taarifa. Kwa kutumia tovuti yetu hii tunaweza tukafikishia wananchi taarifa zozote zile kutoka ofisini. Na vile vile jiji la Tanga imefungua televisheni yake. Kwa hiyo tuna TV station kwa jiji la Tanga ambayo inapatikana katika jiji la Tanga na maeneo mengine ya jirani. Kwa hiyo kupitia TV station ya jiji la Tanga vile vile tunaweza tukatoa taarifa kwa wananchi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa matumizi haya ya kielektroniki taarifa zinasambaa kwa haraka na kwa mapema zaidi. Na vile vile tuna mifumo hii ya kijamii, ya mitandao ya kijamii. Na vile vile inasaidia kupeleka taarifa haraka kwa wananchi kwa jiji la Tanga, Tanzania kwa ujumla na hata ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania.
Mmezungumzia kuhusu tovuti tu, vipi hakuna huduma nyingine yote ya mfumo ya kuweza kuwafikia wananchi au wananchi kuweza kuwafikia nyinyi kupata huduma?
Kwenye tovuti kwa maana kwamba ni iko huru, na kwenye tovuti ile tuna mambo mengi, tunaweza kupata taarifa tofauti tofauti kupata kutoka kwa wananchi. Kuna eneo ambalo wanaweza wakawasilisha malalamiko, maoni na vitu kama vile. Kwa sehemu kubwa nikisema tovuti, maana yake naamini kwamba asilimia kubwa ya wananchi especially jiji la Tanga wana simu za mkononi. Kwa hiyo kokote alipo anaweza akapata taarifa na anaweza akatupa sisi maoni yake au malalamiko yoyote. Pamoja na njia nyingine hizi ambazo tunazitumia ambazo tunaweza kusema kwamba mitandao ya kijamii mpaka mtu awe na anwani na nini, inategemea na utashi wa mtu. Lakini tunatumia sana neno la tovuti pamoja na TV station yetu ya jiji la Tanga.
Vipi kuhusu yule mwananchi ambaye yuko Tanga vijijini kabisa na anahitaji huduma, hana uwezo wa kuweza kupata internet?
Mnamfikiriaje?
Halmashauri ya Jiji la Tanga ina ofisi nyingi, kwa maana kwamba katika maeneo ya kule mitaani, maana sisi kwa sababu Jiji la Tanga tuna kata na mitaa, nako kule tuna maofisa wetu. Kwa hiyo kwa zile taarifa ambazo zinalenga watu wote tunarusha katika media hiyo, kwa maana ya tovuti, na kule katika maeneo yetu, katika mitaa yetu, katika kata zetu, nako kuna njia ya kufikisha hizo taarifa. Tunajua kwamba kuna mwingine aidha hana simu au hana uwezo wa kuingia katika mitandao, lakini anaweza kupata taarifa kwa staili nyingine. Kwa maafisa wetu ambao wako kule nao wana namna ya kufikisha hizo taarifa. Aidha wakatumia mikutano ya kawaida, mbao za matangazo, pamoja hata na kupita barabarani kuwatangazia wale ambao hawana simu au hawana umeme au labda kuna hitilafu zote za kimtandao.
Asante sana Bwana Pemba. Labda nirudi kwako Bwana Mtelewa. Unajua sehemu yoyote yenye maendeleo lazima kuwa na ukusanyaji mzuri wa mapato. Sasa tuliangalia lile jiji la Tanga, mna ugumu gani mlikuwa mnaupata kabla mjaanza kutumia TEHAMA katika ukusanyaji wa mapato?
Tulikuwa tunatumia muda mwingi sana kupata taarifa mbalimbali za ukusanyaji na kuzisambaza. Lakini labda nielezee sasa baada ya mfumo ni nini ambacho tumekigundua ambacho tulikuwa tunakikosa baada ya kutokuwa na mfumo.
Sawa.
Kwanza tumeanza kutumia mfumo tarehe 1 Januari mwaka 2015.
Aha.
Baada ya mwaka wa fedha ule kuisha, japo tulianza katikati, tuliweza kukusanya bilioni 6.4. Lakini baada ya hapo mwaka wa fedha uliofuata, baada ya kutumia mfumo tuliweza kukusanya bilioni 9.7.
Aha.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ilitokana na jinsi ambavyo mfumo unaweza kutusaidia katika mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na udhibiti, ambao kwenye mapato udhibiti ni kitu cha kwanza.
Kabisa.
Na udhibiti wenyewe unakujaje? Udhibiti unakuja kwamba kwanza kulikuwa kuna mtu anaweza kupata hati za madai wakati tunatumia mfumo wa manyu, anaweza akapata hati za madai hata mbili hata tatu ambazo zimetoka kwa maafisa tofauti, kwa sababu atakapokuja kwangu nitamtengenezea hati ya madai, atakapokwenda kwa afisa mwingine atamtengenezea, kukawa kunakuwa hakuna link ya moja kwa moja kati ya maafisa na afisa mwingine, kwa sababu tunatumia manyu.
Kabisa.
Lakini baada ya kuanza kutumia mfumo, ina maana ukishamcreate, ukishamsajili mteja kwenye mfumo, ukamtengenezea bili, akija mtu mwingine tena kwenye the same mfumo, akiingia atakuta yule tayari alishatengenezewa bili.
Tengeneza.
Kwa hiyo hawezi akamtolea bili mara mbili. Kwa hiyo information zote zitakuweko pale, kwa sababu zinatunzika kirahisi na zinatunzika katika eneo moja. Pili, mtu hawezi akanegotiate kwamba bana, wewe ulitakiwa ulipe labda milioni 2 alafu akakuandikia milioni 1, kwa sababu mfumo utakataa, kwa sababu vile vitu tayari viko ndani ya mfumo. Kwa hiyo imetusaidia sana kurahisisha mambo ya namna hiyo kwa watumishi ambao sio waaminifu. Pili, imeturahisishia fedha. Unajua, kwa mfano kama sasa hivi tunatumia mifumo kule kwenye maeneo yote ya ukusanyaji tunatumia vikusanyio vya kielectronics tunaita point of sale. Ile point of sale immediately inavyotoa receipt, tayari information pale kwenye server ina pick. Kwa hiyo mkurugenzi ofisini kwake akiangalia anaona, mweka hazina anaona, afisa mapato anaona, na afisa mwingine yote ambaye anautumia mfumo anaona. Anaweza akajua leo katika soko fulani kimekusanywa sasa hivi ninavyoangalia kuna shilingi milioni 1. Kwa hiyo tayari ile information itakuwepo kwenye kompyuta, haitafutika. Kwa hiyo unamjua afisa fulani ambaye yuko kwenye lile soko at this particular time ana shilingi milioni 1 ya halmashauri, kuliko ile zamani mpaka umfuate uone kitabu chake ametoa risiti ngapi.
Sawa sawa.
Na sasa pale kulikuwa kunaweza kuwa kuna udanganyifu mkubwa. Lakini baada ya hii mifumo, yule mtu atakuwa amepewa hiyo invoice, anakwenda kulipa benki, na mfumo umeconnect benki direct na mfumo mama. Kwa hiyo ile anapokwenda kulipa benki pale, anaenda kulipa kwa kutumia ile pay ID ambayo kapewa. Kwa hiyo ile automatically inaingia kwenye mfumo na ina clear deni lake. Kwa hiyo pesa sasa hivi hatushiki mikononi. Pesa zinaingia benki, sisi tunabaki na taarifa.
Aha.
Kwa hiyo kwa ujumla mfumo umesaidia sana kuleta maendeleo ya ukusanyaji, na mwaka huu wa fedha tulionao tunategemea kukusanya mara mbili ya mwaka jana, kwa sababu tuna bajeti ya bilioni 18 mpaka sasa na tunategemea tutaifikia.
Aha.
Kitu kingine umetusaidia sana kwenye double allocation ya viwanja.
Kwa sababu uuzaji wa viwanja sasa hivi, karibuni Tanga mnunue viwanja, viko viwanja vya makazi, viko viwanja vya viwanda vingi tu kwa wale mnaotakuja kuwekeza Tanga, karibuni. Sasa kile kiwanja ukishakuwa allocated utakwenda kulipia benki. Ukishakilipia kiwanja, kiwanja hicho hawezi kulipia mtu mwingine kwa sababu kishaingizwa kwenye mfumo na mfumo unasema hii kiwanja tayari kishalipiwa. Kwa hiyo double allocation automatically zimekuwa solved kwa kutumia mifumo.
Asante sana. Sasa kuna swali hapa linatoka kwa Bwana Vedastus kutoka Shinyanga. Anasema uwepo wa mifumo ya TEHAMA umerahisishaje utoaji wa huduma kwa wananchi na lengo la halmashauri za jiji ni kwa ajili ya kuhudumia wananchi?
Kiukweli matumizi ya TEHAMA kwanza yapunguze kazi na yaokoe muda. Kikubwa sisi halmashauri ya jiji la Tanga tuna thamini rasilimali pesa pamoja na muda kwa mwananchi. Leo kama mwananchi yupo nje au pembeni ya jiji la Tanga, hana sababu ya kuchukua usafiri kutoka kule alipo kuja ofisini. Hana sababu ya kutumia, manake hapa atatumia muda, atatumia na pesa yake. Kwa kule alipo anaweza akapata taarifa nyingine. Ndani ya tovuti kuna maelezo mengi. Kuna maelekezo ambayo jinsi gani unaweza ukapata huduma gani. Kuna kwa mfano eneo kubwa tukichukulia kwa mfano hizi watu wetu wafanya biashara, kuna zile fomu za leseni ya biashara. Kwa siku za nyuma ilikuwa mtu lazima atoke aje pale ofisini, ikiwezekana asubiri, unakuta labda afisa amepangwa kazi nyingine, asubiri apewe fomu, anakuja tu pale anachukua fomu anaondoka. Inaweza kumgharimu huyu mtu shilingi 3,000 hadi 4,000 kutokana na alipotoka na muda kwa ajili ya kuja kuchukua fomu tu. Lakini sasa hivi fomu zile zinapatikana katika website yetu, kwa maana katika tovuti yetu. Mtu kule alipo anaweza kuingia katika tovuti akaweza akaidurufu ile fomu kule alipo, na maelezo yote ya awali nini afanye anaweza akafanya kule alipo. Kwa akija ofisini kwetu, kwa maana akija ofisini kwetu kwa maana kwa afisa biashara, anakuja mara moja tu akiwa kila kitu ameshakamilisha. Kwa unaweza kuona huyu mtu tumemuokolea muda, kazi ambayo zamani alikuwa aje mara mbili mara tatu, lakini leo anakuja mara moja anamalizana nayo.
Watazamaji wetu hasa wananchi wa jiji la Tanga watakuwa wameelewa kiundani zaidi kuhusiana na huduma mnazozitoa na ni kwa namna gani mnavyoweza kuhudumia wananchi wenu kwa kutumia hii mifumo ya TEHAMA, na ni kwa namna gani mnaweza kuhudumia wananchi kwa huduma zilizo bora zaidi, kwa ufanisi, kwa haraka, bila kupoteza muda na wala bila kuharibia gharama zao za kawaida. Labda nirudi kwako Bwana Mtelewe. Kuna swali lingine ambalo limejitokeza kutoka kwa Johnson. Yeye ametuma moja kwa moja kutoka Iringa, anasema toka mwanze kutumia mifumo ya TEHAMA, vipi suala la rushwa na urasimu kwa wananchi wanaopata huduma katika halmashauri ya jiji limekwisha kabisa?
Kuna uwezekano mkubwa mtu akapata huduma bila kufika ofisini, akatumia tu mfumo akamaliza kila kitu. Kwa hiyo ile kuonana ana kwa ana kati ya mteja na mtoa huduma imeshapunguza hilo swala la rushwa.
Mteja na mtoa huduma.
Kwa sababu ni ngumu sana kwenye rushwa kuongea na mtu humjui, hakujui, mkaanza kunegotiate rushwa kwa mazingira ya sasa. Kwa hiyo automatically hilo swala la rushwa limepungua sana kwa uwazi. Alafu pili, ili mimi anipe rushwa sina maana natakiwa nimpunguzie. Nitampunguziaje wakati kwenye system tayari vitu vimeshawekwa, kama bili tayari zipo kwenye system, kila kitu kipo kwenye system, na kila mtu anaweza akaja akaona kwa huyu mtu alitakiwa alipe shilingi milioni 1, kwa nini amelipa 500,000? Kwa hiyo lazima mimi niwe na hofu kwamba hata nikisema huyu nachukua rushwa yake nimpunguzie, takuja kupata maswali, kwa sababu taarifa zile kwenye mfumo hazifutiki, zinatunzika. Na bahati nzuri au mbaya, seva iko Dodoma.
Sasa mimi nataka nifahamu hawa eGA wana faida gani kwenu?
Kwanza kabisa napenda niwashukuru eGA, ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na wadau wetu wa kutoka mfuko wa msaada wa Marekani. Kuna mradi ambao unaitwa P3 wa uimarishaji wa maeneo katika sehemu za kutoa huduma. Hawa wenzetu au hizi timu kutoka maeneo matatu kwa maana ya eGA, TAMISEMI, P3 kwa pamoja wameturahisishia uwepo wa hizi tovuti. Leo unapozungumza kila halmashauri ina tovuti, na ukiangalia kwamba faida za tovuti ni hizo: kufikisha taarifa kwa mapema na kutoa miongozo pamoja na zile sheria ndogo zote tunaweka kwenye tovuti. Kwa hiyo eGA kwa nafasi yake ametusaidia sana katika hili. Pili, sasa hivi tuna anwani za barua pepe za serikali. eGA yeye ndo amekuja na hili zoezi. Kiukweli manake Kwa kutumia anwani za barua pepe za kiserikali, tunaamini sehemu kubwa sana tuko salama, kwa maana zile taarifa tunazihifadhi sisi wenyewe, zina usiri, tofauti tukitumia na mitandao mingine ambayo hatujui seva zake ziko wapi.
Zina usiri.
Kina wengine wanatumia labda Yahoo, sio Gmail na nini.
Nirudi kwako Bwana Mtelewa, nini mipango yenu ya baadaye katika jiji lenu la Tanga?
Mipango ya baadaye katika jiji letu la Tanga ni kuendelea kuimarisha mfumo. Kwa mfano kama sasa tumeanza tunamalizia kuimarisha mfumo wa kielektroniki wa kukusanya mapato katika basi stendi na daladala. Kuna mfumo ambao tumeufunga, tutauzindua hivi karibuni, ambao mfumo ule mlipaji analipa, anapewa kadi, anaweza kulipia even hata kwa mwaka mzima. Kwa lile basi lake litakapofika pale, likishakuwa na ile kadi, geti linafunguka na kufunga automatically bila kuhudumiwa na mtu yoyote, kwa sababu tayari ile ishakuwa kwenye mfumo.
Oh. Buruza. Safi sana.
Na yeye ndo atataka alipe kwa wiki, alipe mwezi, alipe miezi 6, alipe mwaka mzima. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha mifumo mbalimbali mbali ya hiyo iliyokuwepo kwa juhudi zetu wenyewe.
Asante sana. Kuna swali kutoka kwa Jenista, yeye ametuma kutoka Njombe. Anasema hivi, kama tumezoea kuona baadhi ya mikoa wao wakitangaza fursa zao kwa kutumia mifumo mbalimbali. Vipi nyinyi jiji la Tanga mna mfumo wote wa kutangaza fursa zenu hasa kwa wawekezaji kwa kutumia mfumo?
Asante, swali zuri na limeulizwa wakati mwafaka. Fursa za uwekezaji Tanga zipo nyingi sana. Zipo nyingi kwa maana kwamba sasa hivi tuna maeneo ya uwekezaji makubwa, kwa maana tuna maeneo ya viwanja vya makazi, biashara pamoja na viwanda. Kwa kupitia tovuti ya Halmashauri ya Jiji la Tanga, fursa ziko pale na tumeziweka na tumezieleza kwa uwazi kabisa. Na hii maana yake sasa mwisho wa siku kama tulivyotangulia kusema, urasimu unapungua au unapotea kabisa. Kwa mtu anaona kitu gani kipo wapi na bei zake, na kama ni ramani ikibidi inawekwa pale. Kwa hiyo fursa zipo kwa eza katika viwanja au katika maeneo mengine labda ya biashara au katika maeneo mengine ambayo yanahusisha labda biashara za kitalii na mambo kama hayo. Kwa hiyo tunatumia sana tovuti yetu kwa ajili ya kutangaza hizo fursa pamoja na uwepo wa TV station yetu ya Jiji la Tanga.
Mtazamaji, kipindi hewani ni Serikali Mtandao, na kama nilivyoambia hapo awali, leo tulikuwa tuko jiji la Tanga. Sasa mmeona wao jinsi wanavyojivunia kutumia mifumo ya TEHAMA katika kurahisisha utendaji kazi wao. Na kama unataka kuendelea na kujifunza zaidi, endelea kuwa nami, kwa maana bado muda unaniruhusu. Utaendelea kujifunza mambo kadha wa kadha, au utaendelea kujifunza kutokana na jiji la Tanga, nini wanachokifanya ili kuweza kuendeleza jiji lao. Kabla tujaendelea, mpenzi mtazamaji, tupate ujumbe mfupi.
Jamani, hebu sogeni basi, pisheni hewa ipite. Hamuoni joto?
Niandikie kaka, nimechoka.
Nenda kalipie chumba namba 6.
Aya, asante.
Kaka, samahani, sisi wote tupo kwenye hii foleni.
Kaka, Foleni hii ndio inakwenda chumba namba 6.
Inaenda mpaka ghorofa ya 3.
Kwa nini ofisi yako iwe na vurugu kiasi hiki? Wasiliana na wakala ya Serikali Mtandao, ujisajili kupata namba za kukuwezesha kutoa taarifa na huduma za taasisi yako kwa urahisi wakati wowote kupitia simu za mkononi. Namba za huduma zinazoanzia nyota 152 nyota 00 alama ya reli hadi nyota 152 nyota 99 alama ya reli ziko tayari kwa ajili ya kila taasisi inayozihitaji.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
eGA imefanikiwa kuandaa miongozo, viwango na taratibu mbalimbali ambazo zinapatikana katika tovuti ya eGA. Na kwa ujumla taasisi za umma zimekuwa zikifuata taratibu hizo. Sasa nyinyi kama wadau mnalizungumziaje hilo?
eGA kiukweli wanatoa hiyo miongozo, taratibu pamoja na maelekezo mengine katika tovuti yao. Msaada kwetu sisi ni kwamba inatusaidia kwamba tunapotaka kufanya kitu tunaangalia kwamba je, huu utaratibu au hichi kitu tunachokifanya kipo katika utaratibu wa serikali? Maana eGA anachotoa ni taratibu na miongozo ambayo serikali imeiridhia. Kwa maana yake inatusaidia tunafanya vitu hatutoki nje ya kile ambacho serikali inakihitaji. Hii inatusaidia kwenye kufanya manunuzi, kwenye matumizi ya TEHAMA pamoja vile vile katika masuala yote ambayo yanahusiana na TEHAMA. Kama ikitokea tunataka tufanye manunuzi ya vifaa vya TEHAMA, tunaangalia Muongozo unasemaje au taratibu zinasemaje? Nini ambacho kinatakiwa tununue kwa matumizi yapi? Haiwezekani tukanunua kitu kikubwa sana kwa matumizi madogo. Sasa mtu mmoja anatoa mfano mmoja, haiwezekani ukakodisha lori kusafirisha mkungu wa ndizi. Kwa hiyo unakuta kwamba unafanya kile ambacho kinaendana na utaratibu wa serikali, kwa maana kwamba kitu kiwe salama, kiwe kina matumizi sahihi na vile vile katika gharama ambayo inakuwa iko vizuri. Na eGA ukiangalia, mfano tunaposema sema e-government, mwingine e wanasema electronic, lakini kwamba e maana yake ni easy, kwa maana ya urahisi, I mean effectively na efficient. Mwana ndio maana ya e na hizo nyingine ambazo utaona zinafanania. Kwa hiyo eGA kiukweli hiyo miongozo yao taratibu inatusaidia katika tusitoke nje ya mstari ambao serikali inataka tufanye.
Nje ya utaratibu
Labda kwa kuongezea, mifumo yote hii inategemea network, kwa Kiswahili nasema mtandao. Na kwa tunawaomba eGA wahakikishe kwamba muda wote network inapatikana ili mambo yasiweze kukwama. Kwenye mapato tunakuwa tunapata challenge sana, mtu kaja na pesa zake anataka kukulipa afu unamwambia mtandao uko chini. Unapomwambia mtandao uko chini, akirudi na ile hela yake kesho haji tena. Kwa hiyo ile hela huwezi kuipata. Kwa hiyo tujitahidi kwa vyovyote vile tunavyoweza mitandao iwe muda wote iwe inapatikana.
Pamoja na hizi changamoto ambazo tunakutana nazo, naamini kwa pamoja tunaendelea kuboresha katika kila eneo ili tuweze kutoa huduma bora, nzuri, ya haraka na ya uhakika. Tuendelee kujenga imani kwa wananchi, tuwatumikie na hata katika zama zima ya hili ya hapa kazi tu.
Mtazamaji, umesikia mengi sana kutoka jiji la Tanga. Umesikia ni kwa namna gani wao wanavyoweza kuitumia TEHAMA katika kurahisisha utendaji kazi. Si hayo tu, wanafurahi kutoa huduma kwa wananchi, kwa sababu wao kutoa huduma kwa wananchi kwa bila gharama au kwa ufanisi zaidi, wao ndo furaha yao, kwa sababu bila wao wananchi hakuna, na TEHAMA imekaa katikati yao. Nikwambie tu, tunakwenda kisasa zaidi. Lazima tujiunge na TEHAMA ili tuweze kurahisisha utendaji kazi, ili tuweze kurahisisha utoaji huduma kwa wananchi, ili tuweze kurahisisha maendeleo sehemu ambayo tunayoishi. Bila TEHAMA hakuna maendeleo. Sina mengi sana, labda nikushukuru wewe mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa nami tangu mwanzo wa kipindi hiki hadi sasa tunafikia tamati. Lakini shukrani zingine zije kwenu nyinyi kwa kuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho hii. Natumaini wananchi watakuwa wameelewa zaidi nini ambacho kinaendelea pale jiji la Tanga. Tukutane tena wiki ijayo. Naitwa Coleta Raymond. Kwaherini.
Matumizi ya TEHAMA serikalini, teknolojia ya habari, mawasiliano, kuboresha utendaji kazi na utoaji wa huduma kwa umma kwa ufanisi, kwa gharama nafuu, wakati wowote, mahali popote, wewe kwa gharama nafuu, wakati wowote, mahali popote, eGA. Upatikanaji wa huduma za mtandao kupitia simu za mkononi zipo, mfumo bora.